Hii leo klabu ya Yanga imetoa taarifa kuhusiana na timu watakaocheza nayo katika kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo watacheza na Red Arrows kutoka katika taifa la Zambia. Red Arrows ndio mabingwa wa Zambia katika msimu wa mwaka 2023-2024. Vile vile ndio mabingwa wa Kagame Cup ambayo imefanyika Dar es Salaam, huku wakiifunga APR kutoka nchini Rwanda na kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hilo. Hawa ndio Red Arrows watakaocheza na Yanga katika wiki ya Mwananchi. Jina kamili ni Red Arrows Football Club, jina la utani wakiwa wanajulikana kama Airmen. Wanatumia uwanja wa Coleman Stadium ambao upo Lusaka katika mji mkuu wa Zambia. Uwanja huo una uwezo wa kubeba mashabiki 15,000 pekee. Kocha mkuu wa timu hii anaitwa Chelsea Mbwewe ambaye ameifanikisha timu hii kuipa ubingwa katika msimu wa mwaka 2022 2023 na msimu wa mwaka 2023 2024. Red Arrows ni moja kati ya timu kubwa katika taifa la Zambia, kwani wameshafanya makubwa katika historia ya taifa hilo, wakiwa wamebeba ligi kuu ya Zambia ama Zambian Premier League mara tatu mwaka 2004, 2022, 2023, na mpaka sasa wao ndio mabingwa watetezi na ndio watakuwa wawakilishi wa Zambia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Ukiachana na historia hiyo ya kuwa mabingwa mara tatu wa ligi ya Zambia, pia timu hii imeishabeba mataji mbalimbali ikiwemo Zambian Cup ambapo walibeba mwaka 2007. Mwaka 1982 walibeba Zambian Challenge Cup, kombe ambalo kwa sasa halipo nchini Zambia, lakini walibeba katika mwaka 1982. Katika michuano ya kimataifa tuanze na CAF Champions League, wameshashiriki mara mbili mwaka 2005 ambapo waliishia katika hatua ya pili kwa msimu huo, huku katika mwaka 2021 2022 waliishia katika hatua ya awali. Pia katika michuano ya CAF Confederation Cup almaarufu kama kombe la shirikisho barani Afrika wameshiriki mara tatu. Mwaka 2009 waliishia katika 16 bora, mwaka 2012 waliishia katika hatua ya awali, mwaka 2021 2022 waliishia katika hatua ya pili ambapo walikuwa wanatakiwa washinde mchezo mmoja kuelekea katika makundi, lakini walishindwa kufanya hivyo. Kwa siku za hivi karibuni timu hii ilikuwepo nchini Tanzania ambapo ilifanya vizuri katika mashindano ya Kagame Cup, na hivyo Yanga kuwaona kuwa wanaweza kuwa wapinzani sahihi ama kipimo sahihi katika siku ya Wananchi. Itakumbukwa kuwa klabu ya Yanga ilikuwa nchini South Africa ambapo walialikwa katika michuano miwili. Kilele cha siku ya Wananchi itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8, siku ya Jumapili, ambapo Yanga watawakaribisha Red Arrows katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni The Chance Creator Baraka Peter.